Poa sana, lakini tukiachana na mambo ya sanaa brother, tuliwahi kuona video yako kipindi bado upo mgeni sana hivi. Uliwahi kuposti video kuwa ulipoteza dada yako.
Yeah.
Kipindi kile watu wote tukashangaa mtu amepoteaje, na the way ulivyoongeaga kwamba dada yako alipoteaga kwenye mazingira ya kutatanisha. Kiukweli nafikiria kile kitu kiliwaachaga watu wengi midomo wazi, kuwashangaza, vipi amepoteaje mtu? Hebu tueleze kwanza ile situation ilikuwaje ya sister yako kupotea.
Unajua katika mazingira ya ugeni ni vitu ambavyo hata wewe hauwezi ukategemea. Mtu anaenda shuleni, anaaga anaenda shuleni, afu inatokea muda wake wa yeye kurudi shuleni umepita. Mnaenda kuangalia shuleni, mmekuta kule wanafunzi wote wameshatoka. Imagine yenyewe wageni, wewe utajisikiaje? Alafu kitu kingine, unajua kukaririshwa mambo Ulaya yeye huwa wanapigana mabunduki Ulaya, ukipotea tu kidogo majambazi na kuteka na kuchinja Ulaya, sijui nini, unaona?
Okay.
Ya, na sisi pia tulikuwa tunakuja tunakariri hayo mambo. Huyu mtu kapotea, amechinjwa, kama si kuchinjwa. Kuna wengine ambao tuwaambia kwamba amepotea Ucho bombolwa ucho ndali nsi aya nani ayenga ucho abombolwa.
Au oye.
Unaona? Na mama mokyo mchezo ibombola diko bayo ambako bayo bako bombola misi bako bombola misi ama state yapate mchezo. Nilifanya kusikia hivyo nikafikiria, vijana wa Yoa na mimi na Yoa.
Tanashiwachi kama bechubalanga nsenge tatushi batu bangine ele bene bene twatwa twaseno makambi uu tumuchwa unu twasena chichwi shida longi chili mucho cha tuchangelela na makulu. S'il vous plaît. Kaya ne acha chimina mazingira mautatanishi ngama bile bitu byaba bile mwa batu angama eki bechu ambaka tuli itelana ikimamo mamina mwakobosha nlula tomani longenile mwambaka bino mwakobosha nlula. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Sobe chane achumbuka enquête ale mutumiwa mwambaka wasule weekend we hine nakile Florida iyo hiba mwana beno abashabulila musobe chomboka kama tamusobe chomboka tende tende ile mapema tonge etwebondo tuwane.
Okay.
Ni maji na mafuta.
Yeah, mambo kama na hayo.
Okay, poa. Sasa ilikuwaje lakini ukweli kabisa ilikuwaje? Alipotea kwenye mazingira gani na alivyoonekana? Tuliona tena ulipandisha clip ya nyie mnamuoji pale nyumbani, mnamuuliza alikuwa wapi, akasema kwamba alikuwa anachukuliwa sijui na nani. Kwa hiyo wewe kama brother yake ambaye ulikuwa pale mbele yake na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsambisha, tungependa tuweke wazi kwa sababu hichi kitu labda kuna wengi walitaka wajue ukweli ilikuwaje, dada alipoteaje na akaonekana vipi. Hebu tuambie mazingira alivyoonekana, labda alikuja kuambia nyinyi kama familia alikuwaga wapi na alipotea kwenye mazingira gani?
Okay, unajua hii nchi ni tofauti sana na nchi yetu. Na hii nchi waga wanachukulia ka kitu kadogo kwa kitu kikubwa, na kitu kikubwa wanachukulia kwa kitu kadogo.
Okay.
Yeah. Sisi katika mazingira yetu ambayo sisi tumelelewa Afrika na haya mazingira ambayo tunalea watoto tofauti. Huku lasi kuna boyfriend na girlfriend. Afrika hivyo havipo. Afrika sisi tulikuwa tunaita demu. Ukipiga demu wa mtu, ukipiga demu wako mimba, inatakiwa ufanyeje? Umchukue kama mke wako mweke ndani. Sasa huku ukipigana mimba, hata polisi ikija, utasema tu this is my girlfriend. Polisi inaelewa na familia mwezi mkafanya kitu. Ina maana huku mila na desturi ya huku ni tofauti. Huku watu waga wawani. Sema tu sisi ndo tunajibanza na lumila lwetu, sijui okonda okonda. Sasa Florida dadangu alivyokuwa ameenda, alikuwa ameenda na boyfriend wake. Hajaaga mtu. Sisi hatujui kama na boyfriend. Sasa kumbe ana boyfriend.
Okay. Na bado mpo wageni.
Yeah. Hivyo no, ugeni si una siku 3 2 5. Sasa sisi tulikuwa tumeshakuwa na miezi 4.
Ah, okay. Wow, yes, okay.
Yeah. Sasa boyfriend wake kamchukua, wametoka out bila kuacha unaaga watu. Lazima sisi wengine mioyo wanatafika.
Yeye aliaga nyumbani, alienda shule.
Alitoka anaenda shule na akaenda shule kweli.
Okay.
Si Ulaya mwanafunzi akifika shuleni, mfano nipeleke tu mfano kama Florida. Mwanafunzi akifika shuleni anapiga simu nyumbani.
Ya, mtu fulani yuko shuleni. Tunajua huyu kafika.
Okay.
Ya. Mwalimu kapiga simu tukajua huyu amefika, lakini hajapiga simu kwamba huyu mtu ameshatoka. Kwa maana kule waga wapige simu kwa kutoka. Wanapiga tu simu fulani kafika basi.
Okay.
Ya. Sasa muda wa kutoka tukaona muda umeshapita. Tukaenda shuleni kwenda kukuta shule wameshafunga.
Hakuna watu tena.
Hakuna watu. Tafuta tafuta. Imagine kipindi hicho hatuna gari.
Wow.
Tafuta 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 tafuta. Tutaulizia nani? Hakuna mtu wa kumuulizia. So ikabidi tu tukae kimya. Mawazo, fikra za watu, kabakwa, kachukuliwa, sijui kapelekwa wapi, sijui nini. Ya. Wengine ndugu sasa ambao wapo state tofauti ndio wakawa wanatuambia kwamba huenda amefanya nini, amerendera.
Okay. Hivyo labda mlivyokwenda kukuta shuleni hakuna watu, hamkuchukua labda maamuzi ya kupigia kwanza polisi kabla ya kuanza kufikiria yoyote?
Haya yote. Unajua sisi Wabembe waga mtoto wa kike akipotea kwanza waga tunakaa kimya. Maybe amechukuliwa na mtu.
Okay. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo mawazo ilikuwa labda amerendera kule kabisa.
Kachukuliwa ya.
Okay.
Ndio sababu kama nakumbuka kipindi kile nimepiga clip kwenye TikTok nikasema kwamba vijana walioa kama nyinyi ndio mmechukua njooni hapa hapa masaa nje huku ya kabla sijaenda polisi.
Nakumbuka hiyo, yes.
Ya. Ilipofanya kupita hivi ikabidi sasa nipigie polisi. Ikabidi niwape information ya Esther. Amekwendaje sijui nini. Polisi ikapiga hesabu akatuuliza kwanza polisi. Tokea mtoke Afrika hapa mna miezi mingapi? Tukamwambia tuna miezi 4. Polisi kakaa kimya akasema huyo atakuwa ana boyfriend hapa. Sisi lazima tukatae, no, hajawa na boyfriend hapa.
Polisi wenyewe ndo aliwaambiaga hivi.
Yaani polisi kwanza yeye alifanya kusikia tu historia akauliza mna muda wa miezi mingapi au miaka mingapi? Tuna miezi 4. Miezi 4 ndio. Mtoto wa kike nipe ID yake. Akachukua ID yake akaangalia akasema huyu ni boyfriend ndo amekuja kumchukua hapa.
Igwa good.
Tukawa tunakataa kwa maana nini? Kule hakunaga Wabembe wengi. Vijana ambapo kule Wabembe ni watu wazima. Yeah. Tukawa tunapiga hesabu fulani fulani, alafu wote tulikuwa tumeshawataarifu. Shaona. Tukawa tumekaa bila chochote kufika usiku. Sasa baada kama siku 5 hivi hivyo polisi walikuwa wameshaanza kufanya msako, lakini helikopta sijui nini, picha zake zikawa zinaenda
Na bandi.
zinabandikwa ya. Sasa ilipofika siku yake ya 5 sasa, mida kama saa 6 hivi najiandaa sana vita na niende kazini, kwa maana si unajua Ulaya. Yeah. Kasukia tu simu. Kuna picha Esther ameposti kwenye channel ya mtu mwingine hivi. Yaani sasa kwenye channel, yani tuseme tu kwenye account ya huyo boyfriend wake huyo.
Oh, boyfriend wake, okay.
Yeah.
Alikuwa anaposti ni picha yake, ni picha ya boy.
Picha yake ina maana akajishika yupo kwenye kochi hivi. Alafu nyuma kulikuwa kama kuna kifilter fulani hivi.
Alright.
Ina maana kile kifilter polisi walisema kama hichi kifilter kinapatikana sehemu hivi hapa Marekani, lakini sio Florida, sio state za huku, New York kule. Kwenye mpaka sijui kama kwenda Canada, sijui kama mpaka kwenda wapi huko. Ya. Hicho kifilter ndio kinapatikana. Kwa polisi wakaenda sijui huko kama ndaga na nini sijui. Baada ya fulani wakatupigia simu, Esther yupo huko, tuliwaambia na boyfriend.
Really?
Ikabidi sisi tushangae. Alivyokuja sasa, kama asili yetu sisi Wabembe lazima umweke mtoto chini umuulizie alikuwa wapi, kufanya nini. Kwa na mimi mzee wa haki. Waga sifanya kikosa mzee wa haki. Uthibitisho lazima nichukue uthibitisho. So watu wengi hapa Ulaya wanafikiri kama kapotea. Sasa inatakiwa tena, ina maana mtu apotee afu aonekane afu tufiche wapi? Tunafanya nini?
Sio fair wakati mlitangaza.
Hawa watoto wetu tunaowazaa tutawaleaje sasa?
Okay.
Ikabidi aulizwe. Kataka kujizungusha na Viswahili, akaambiwa wewe hapo unaulizwa na wazee. Wazee Viswahili unajua wazee hao ukiwa unamwongelea Kiswahili na kama unamdharau. Tende wembe. Ya, na mimi ndo nilikuwa nafanya haki. Mambo kama na yeah.
Kafungua simu mzee. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sister akapatikana vizuri tu na mkaongea, lakini kwa nini mliamua sasa kurekodi jinsi mlivyokuwa mnamsambisha msambo wote watu wakausikia na kujua alikuwa wapi, alifanya nini? Kwa nini mliamua kufanya vile?
Niseme tu kama mimi binafsi, pia hata familia ilinilaumu kwa nini ulifanya hivi, lakini wanakuambia hivi, msema kweli siku zote waga hadanganyi. Ya mimi bwana, mimi waga na kipaji cha kuongea ukweli na uongo. Sijui kama unanielewa.
Na kupata vizuri kabisa.
Ya.
Okay.
Kuna watu wameletwa duniani kama manabii, kuna watu wameletwa duniani kwa sababu kutengeneza watu wengine. Katika wale watu wa kuletwa kutengeneza watu wengine, na mimi nipo miongoni. Siwezi nikaona unanifanyia ushenzi hapa afu nishindwe kuambia watu ushenzi wako na ufanya hapa. Ili mradi hichi kitu kifanye ni kipotee. Hata watu wengine sio walijifunza, lakini kuna mtu tena hapa anarendera hapa.
Yes. Watu walilaumu, lakini of course kiliwafunza watu wengi sana.
Kilifunza hapa. Kuna watu tena wanarendera hapa. Changa mwana kwa chimbo to bombo kama kwacha.
Sikiliza, napenda harusi wewe.
Wanapenda harusi.
Okay, poa. Sasa mpaka sasa sister yuko wapi?
Ya.
Yuko nyumbani au?
Yupo kwake.
Kwa hiyo baada ya kuja tena rudiaga kule alipo.
Yaani yeye alivyokuja sasa, boyfriend wake sasa ndo akaja kujitambulisha na familia yake. Ya, ndo akajitoa kimasomaso kwamba sisi ni tutafanya nini?
Oh.
Ya, na akaolewa instead.
Wow.
Yupo kwake na mume wake.
Okay. Ebane, waliokuwa wanahitaji kusikiliza kuhusu klipu za Chwichwi alizokwenda kuziposti kuhusiana na dada yake kupotea, taarifa yenyewe ndio hiyo hapo. Sister alikuwa amerendera, lakini alibahatikaga kupatikana, akarudi nyumbani, lakini mumewe au yule boyfriend ambaye alikuwa anamrendeza akaona sio vizuri kwa yaliyotokea, akajitokeza nyumbani, wakaongea kifamilia na hatimaye akamuoa tena. Sasa bro, sisi tunashukuru sana kwa mkasa mzima, lakini pia kwa kupiga mastori mengi sana hapa kwenye Moz Public TV. Nafikiri tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana, lakini ubize ulikuwa unatusumbua sisi wote. Kuna mara ulikuwa upo free, mimi nakuwa nipo busy, nikiwa busy, I mean ukiwa busy mimi nakuwa nipo free, vitu kama hivyo. Lakini leo upo mjengoni, una kitu gani labda ambacho unaweza ukawaahidi mashabiki zako na chochote ambacho unaweza ukawaambia kupitia Moz Public TV?
Niseme tu Moz Public TV ni kali, inaendelea na kazi yake, sio ya kitoto. Kazi sio ya kishamba. Ndugu zanguni, tuzidi kufuatilia channel ya Moz Public TV kupata matukio mbalimbali na kupata vigongo vipya. Siku baada ya siku tunazidi kusonga mbele Moz Public TV. Ya, ni mimi mkali wenu Chwichwi msema kweli. Ya, mimi najiita Chwichwi msema kweli ndugu yangu. Na mzidi kunifollow kwenye akaunti yangu ya TikTok. Mko mna laki sana. Shida itamuko laki. Ulo utukufunga madata. Lakini sasa ngao mfunga madata hiyo si laki. My God. Mambo kama na ya.
Okay, poa. Lakini kuna swali la mwisho ambalo nilisahau kukuuliza. Kwa nini kwenye klipu zako waga unaandama sana hiyo?
Ya. Acha hapa niambie watu kiurefu kidogo. Unajua Iowa ni kama camp bro. Usidanganyane. Mimi hivi naishi Iowa ni kama camp. Usidanganyane.
Okay.
Wakongomani Wabembe haswa haswa kabila letu tupo wengi hapa Iowa. Wengi. Apartment nyingi hapa ni za Wakongomani, wengi kabisa.
Okay.
Na mimi katika maisha yangu kipindi hata nipo Afrika nilikuwa nasema nikienda Ulaya, state ambayo sitafikaga ni Iowa. Nikaja Ulaya ndio nikakataa kuja Iowa. Unajua mpaka sasa hivi naishi Iowa lakini mimi siipendi Iowa.
Kwa nini unakuja kuishi hapa?
Ya malengo na nilitumwa.
Oh, wewe ni chambo, wewe umetumwa hapa tu.
Yaani mimi nilitumwa tu. Nenda Iowa kwa lengo fulani fulani fulani. Na soon tu hapa nitamaliza lengo nitarudi Florida.
Okay.
Muda si mrefu kabisa.
Hutaki Iowa kabisa.
Hapana. Hapana. Na nilipofika hapa Florida, hapa Iowa hapa, wachache sana ndo wananiona mimi. Wachache sana. Alafu wale ambao wananijua kiundani, huyu mtu anapatikana wapi na yupo wapi.
Okay.
Nikuulize swali, wewe unajua tunapoishi?
Hapana, sipajui.
Shangaa sasa wewe ndio haujui. Na hakuna mtu ambaye anafahamu kama mimi naishi wapi hapa Iowa.
Oh yeah.
Wala hata kuniona wanione sana, tunabahatika kuonekana kwenye soko, Kwenda kutafuta kitu fulani ananiona. Hii Chwichwi yule pale sijui nini. Unaona? Lakini tukimalizana hapo hivi nikiondoka hivi na miezi kuna kuniona. Kwa mimi waga sitaki hiyo. Zile tabia za Afrika zipo hapa Iowa. Yeah.
Kama tabia gani sasa?
Uchafu.
Oye?
Yeah. Uchafu kabisa.
Eh bana, poa sana, tunashukuru tulikuwepo na brother Chwichwi kama unavyomsikia mtu mwenye hataki Iowa lakini anaishi Iowa. So tulikuwepo hapa tulipiga mastori mengi na hapa ni Moz Public TV, endelea kutufollow na lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia tu jina moja ambalo ni Moz Public TV, tutafute kule kwenye Instagram, Facebook lakini pia kwenye TikTok. Ukitufollow utakuwa umetisha sana, lakini pia bila kusahau kunifollow Moz_king, lakini mwisho kuna namba 4. Ukinifollow utakuwa unapata kila update za Moz Public TV za mjengoni kila kukicha. Asante sana kwa muda wako na uwe na siku njema.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.